Mpenzi mtazamaji wa YouTube ya NSHDA Online TV, ili mkulima aweze kunufaika na uwekezaji wa kilimo hai ni lazima aweze kuwezeshwa. Na hapa tunaona mkurugenzi wa asasi ya wakulima Frank Msigwa anaeleza vipaumbele vyake ambavyo amevichukua na hatua mbalimbali ambazo amezifanyia tathmini. Lengo ni kutafuta uwekezaji wa kuwasaidia wakulima waweze kuwekeza miundombinu ya maji katika mashamba yao ili mwisho wa siku waweze kuenenda na uhalisia wa kilimo hai.
Na wenyewe walivutiwa na NSHDA, walivutiwa na wakulima wa parachichi, wakasema kungoja sasa waje watie nguvu kuongeza kasi ya uzalishaji na yani ya uzalishaji kwa ubora. Kwa hiyo wakatupa jukumu NSHDA tutafute wakulima 10 wa mfano ambao watasaidiwa kupandiwa kila mtu eka moja kwa ufadhili wa hao Solidaridad. Wanataka tutengeneze kama mashamba darasa ambayo hayo mashamba yani yatazalishwa kwa viwango vya hali ya juu na kwa kusimamiwa na wataalamu na washauri mbalimbali. Kwa hiyo tuliteua hao watu na hao watu wameshapata mafunzo, wamemalizia tu juzi, na baada hapo sasa tunasubiri kuendelea sasa na taratibu zingine za kwanza kuandaa mashamba. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakulima 10 ambao wamepata hiyo fursa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya juhudi za NSHDA. Lakini pia kuna shirika jingine linaitwa Rikoltco. Sijui kama mmelisikia. Rikoltco wameshakuja hapa, wameshakaa na mambo wanashamba wa serikali, wameshajadili mambo mengi na kuna mambo mengi sana wanataka kuianzisha hapa Njombe. Na asilimia kubwa ni kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Rikoltco tumeongea nao na wamekubali kusaidiana na sisi NSHDA kwenye swala la changamoto ya maji. Tuliwaeleza changamoto nyingi, lakini wakatuuliza kwamba changamoto kubwa ni ipi ambayo mnataka tuanze nayo. Sisi tukasema bwana, tukawaambia changamoto kubwa ni maji. Kwa hiyo wakasema basi mtuchagulie watu wakulima 10. Wakulima 10 ambao wataweza kugharamia maji, lakini na sisi tutachangia asilimia 40. Yaani kama unatakiwa ufungiwe maji kwa asilimia 100, basi wao watatoa hela asilimia 40. Kwa hiyo tukawa wao Rikoltco wameingia mkataba na kampuni moja inaitwa Simsolar. Nadhani wachache mnaifahamu. Hao wanafunga hizi pump za kutumia umeme wa jua, mwanga wa jua. Kwa hiyo sisi tukatafuta watu 10, wakaja wale watu wa Simsolar wamesurvey kwenda kujua gharama za hao watu 10 kwenye eneo lao, na wameenda kutengeneza ripoti ambayo sasa watatupatia gharama ya kila mtu. Nadhani tumeshapewa, si ndio? Kila mtu amepewa gharama. Kuna mwingine milioni 5, kuna mwingine milioni 12, kuna mwingine milioni 1. Sasa kwa mfano kama wewe kwa mfano kama kuna mwingine alikuwa milioni 5 na laki 9. Katika milioni 5 na laki 9 wao wanachangia ile kama milioni 2 na laki 4 hivi. Yaani hiyo wanakulipia bure. Alafu hiyo milioni 3 na kitu ni wewe sasa. Lakini hata kama wewe unakuwa huna hela yote ya kulipa, basi utapangiwa vipindi vya kulipa kila mwezi. Walisema kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 22. Unaangalia wewe uwezo wako. Kwa hiyo tumeanza na hao 10. Tunachoomba kwamba hao 10 wafanye vizuri, kwa sababu wale Rikoltco wamesema wanapenda kusaidia wakulima wote, kwa sababu NSHDA sasa hivi tuna wanachama kama 5,000 hivi. Na wamesema wao uwezekano wa kuwafikia wakulima 5,000 upo. Lakini tuanze na wakulima 10. Hao wakulima 10 wafungiwe Tuone je, kuna mabadiliko yoyote, kuna kipato kinaongezeka, matunda, ubora wa matunda unaongezeka. Bila shaka mimi najua mabadiliko yatakuwa makubwa, na baada ya hapo wataendelea kufadhili sasa wakulima wengine, ila kwa sasa hivi tumeanza na hao 10. Lakini pia tumekubaliana nao, tuna mpango wa kuanza kilimo cha pilipili. NSHDA tumepata masoko ya pilipili pamoja na mazao mengine ambayo tutayataja hapo baadaye. Lakini hao Likotiko wamesema wao watakuwa tayari kufadhili mafunzo. Sisi kama NSHDA tunataka tumlete mtaalamu kutoka Kenya ambao wao wamebobea kwenye ushauri wa pilipili zinazolimwa kwa ajili ya kuuza nje. Sasa yule mtaalamu atakuja kuwafundisha mabwana shamba, na wale mabwana shamba watakuwa wanakwenda vijijini kwenda kuwafundisha wakulima. Sasa zile gharama za kwenda vijijini zote kwenda kuwafundisha wakulima zitakuwa ni za nani? Za hao Likotiko. Watatenga bajeti kwa kuhakikisha wataalamu wa serikali pamoja na wataalamu wa wakulima mmoja mmoja ambao watakuwa wamejitokeza wamepata yale mafunzo kuzunguka kutoa elimu kwa wakulima huko vijijini. Hiyo gharama itakuwa ni ya Likotiko. Lakini sisi NSHDA kwa ile michango yetu na zile ruzuku tunazopata tutamleta mtu kutoka Kenya. Yule mtu ndio atakuja kuwafundisha sasa hawa wataalamu. Anaweza kaja akakaa labda hapa siku mbili, akakaa na wataalamu, akawafundisha, akawaelekeza vizuri na akaelekeza dawa za kutumia. Kwa sababu kule tunakopeleka haya mazao wana dawa ambazo wanazishauri kwamba zitumike dawa aina hii na hii na kwa wakati huu na huu na kwa usimamizi maalum, ili lengo mkulima uje utoe kitu ambacho chenye ubora.